Muhindi wa Dar es Salaam akaushe. Kwani yule sio Muhindi? Sema watu walikosea tu akazunguka akapatikana yeye.
Acha.
Wahindi wenyewe au kama usimuona Muhindi Mohamed? Umuone Mohamed?
Wewe muhindi wa Simba sio muhindi.
Yule Muhindi wa watu wamezunguka. Si unajua Upanga kule watu wanazunguka. Kwa sababu yule anaingilia mamlaka sio yake. Kwanza mimi nitoe shukrani kwa mzabuni Bwana Jayrutty au kwa jina lake la kifamilia Rugasila. Nitoe shukrani zangu za dhati kutoka moyoni na wewe Ijumaa kwa kumpongeza kwa kutimiza ahadi ambazo aliwaahidi wana Simba katika mkataba wake. Kwenye mkataba wake ndani ya miaka 5 ameingia bilioni 38, lakini kwenye mkataba wake ndani kuna vitu vingi. Kuna jezi bora ambayo alituambia atatutolea ya mfano na ametoa, lakini kulikuwa kuna sehemu anasema atawanunulia Simba basi la kisasa lenye hadhi ya klabu yake ya Simba anayoipenda hata kama ni mdhabuni. Lakini la tatu akaahidi na yeye atapambana kuhakikisha ajenge uwanja hata wa watu 10,000. Kwenye miaka yake mitano katumia kama mwaka mmoja na miezi michache, si kama mwaka wenyewe umefika, kwa sababu jezi ya msimu nadhani sasa hivi na ndo mwaka au mwaka na miezi, na katoa jezi bora la kwanza, makofi kwake. Aliahidi basi la klabu la pili kaleta, makofi kwake, na anatekeleza kinachohitajika, na kuna vingine anavifanya nje ya utaratibu. Kitu alichokaahidi kingine ni mchezaji ambaye ni bora, watu ambaye watakempenda. Tumeona akamleta mchezaji ambaye mwalimu alipendekeza Loemba, na hilo nayo makofi kwake, kwa sababu hilo Loemba hamna mtu asojua ubora wake. Lakini lingine akafanya vitu vilivyokuwa nje ya hayo maneno aliyosema. Wachezaji wetu ambao wa kigeni karibia wachezaji 6-7 kawapa magari ya kutembelea mjini mapya, hata kama wanasema used, lakini gari ambazo tunatotumia Watanzania kwa asilimia 99.9 ni magari hayo ambayo watu washatumia nje. Serikali peke yake ndio magari mapya au matajiri huko wakubwa wakubwa, na hata wao wenyewe wanachangana mapya na hayo used. Kwa hiyo akawanunulia hao wachezaji. Kwa hiyo Bwana Rugasila katika hii Mungu azidi kukupa uhai na uwe na baraka tele katika hii dunia, kwa sababu umetekeleza kila ambacho ulisema kabla ya muda. Umeona, wapo watu ambao walisema kuna vitu watafanya kwa muda fulani, lakini mpaka uongozi wao unaisha hawajafanya. Rugasila akatekeleza na kampuni yake ya Jayrutty. Tunampongeza na tumwambie tutampa sapoti, na tumwambie wanayemvunja nguvu wala asihangaike nao. Simba ina watu wengi sana.
Wanamvunja nguvu akina nani sasa?
Wapo machawa na makunguni ambao wanamvunja nguvu Rugasila. Rugasila mtu mzuri.
Machawa akina nani Shabani?
Wengi, wengine kuna wengine wanapandikizwa kutoka wengi.
Kama
Mimi sina haja, kwani wewe si mwandishi?
akina nani?
Kama mwandishi kuna watu mnafanya nao interview na kuna maneno anasema. Sawa, eh? Naona wengi wanajipukia, kuna watu tofauti tofauti wanazungumza. Lakini cha kushangaza zaidi, wengine tunawaona ni wanachama kabisa wa klabu. Kwa mfano kama yule Baia yule.
Mwindi.
Nani Baia yule Baia Dosian. Namuona anaongea ovyo. Tuzungumze ukweli, anazungumza uongo au anaongea ovyo. Mimi labda niseme kitu kimoja. Wana Simba, nadhani sasa hivi mshaanza kuona maji na mafuta vinaanza kujitenga. Tulikuwa tunatafuta wachawi, Albadili inafanya kazi.
Acha bana.
Yaani ujue Mwenyezi Mungu ukimuomba anakujibu, ila sio kwa wakati unaotaka wewe. Katika kuomba kwetu tulitaka tujue wanafiki. Katika wanafiki ndo wanajitokeza pamoja na yule muhindi mnafiki. Mimi nikwambia ukweli waziri.
Mwindi ni mnafiki.
Mnafiki nambari 1 Simba Sports Club. Tushakunywa maji ya viroba wachezaji. Wachezaji wa Simba washakunywa maji ya kiroba yale ya kukata. Wachezaji tulikuwa tunawachangia nauli kwenye kikofia. Wachezaji walikuwa wanatoka nyumbani wanakuja kwenye mazoezi, wanarudi nyumbani siku ya mechi, kama mechi kesho, kesho kutwa ndo wanaingia kambini. Wachezaji wa klabu ya Simba zamani walikuwa kosta zinakodiwa. TBL akaja kutuokoa akatupa mabasi mawili. Nyuma mwiko na sisi Kilimanjaro udhamini. Mwindi hiyo kipindi hiko yule Kabacholi yupo mjini. Au ana akili ya kushabikia Simba? Tunapewa mabasi na TBL 2012, muulizeni yupo.
Huo wakati wa shida waziri. Sumeelewa, wakati wa shida TBL wanatupa mabasi ambayo mabasi yale mpaka leo wenzetu wanalo. Si basi lile likaita migogoro, mara huyu kauziwa, mara kafanya hivi, ikaita migogoro. Baada ya hapo wakaja kampuni moja ya African Riaz sijui nini, wale wa kampuni wakawapa basi Simba kubwa pamoja na Simba Queen. Ndio basi tunaotumia sasa hivi. Sawa, lakini kabla ya hivyo Mohamed alileta Tata. Labda yeye hana kumbukumbu. Tata aloleta Mohamed likaonekana lile basi kama vile halina pooling kubwa kwa safari labda za kilomita kadhaa. Lile basi mpaka leo mimi silioni, sisi liko wapi. Lakini hakuna mtu alomkashifu kiongozi wote aloleta gari. Yeye yule Tata aloleta Mohamed aliliona. Wana Simba tujalalamika, tulilipokea kwa sababu tunajua ni klabu yetu imekuja kuletewa gari na mtu kwa kujitolea kwa moyo wake. Kwa sababu hata Jayrutty asingeweka hilo basi Iliza. Mkataba wake wa bilioni 38 tu ulikuwa unatosha. Lakini kaongezea akasema atatuletea na basi la kisasa. Kaleta basi liwe used, liwe jipya basi la klabu ya Simba.
Liwe used?
Liwe jipya basi la klabu ya Simba. Yeye Muhindi linamhusu nini?
Kwa Matambanaro.
Yeye mwenyewe huyo Muhindi hajiwezi.
Muhindi hajiwezi tena.
Huyo kama anajiweza, kuna siku kashachangia klabu ya Simba. Kuacha kwenda, kwa sababu uwanjani ukienda kwenda kukata tiketi ukaingia hiyo na wewe unapata starehe. Sawa? Yeye kuna siku kisha kutoa, jamani mimi natoa milioni 2 hii kwa sababu akanunuliwa wachezaji matunda. Izidi sipungua analopoka ili apate viewers maisha yaende.
Anataka kuthibitisha sasa.
Tumwambie Kabacholi, Kabacholi. Sisi hatutaki maneno kwenye Simba hii.
Anataka kuthibitisha.
Kabacholi hana nafasi kwenye Simba hii.
Anataka kuthibitisha.
Hii Simba hana cha kuthibitisha yeye nani kwenye Simba.
Kama basi jipya au
Yeye nani kwenye Simba? Kadi yenyewe kapata mlango wa nyuma. Kadi ya Simba Muhindi kapata mlango wa nyuma. Hata tumfichulie siri zake.
Mbona mwakamboga?
Kadi ya Simba kapata mlango wa nyuma au siri zake tufichue. Ile kadi ya Simba kampa nani? Kwenye tawi gani?
Fichua.
Ndo sasa akilopoka tutamzingua. Kwa sababu yeye anataka azalilike. Kama anataka azalilike, hii klabu ya watu. Watu wamepambana kwenye klabu hivi kwa shida na raha. Yeye amekuta Simba yenye raha. Yule anataka kuleta ukabacholi na uwindi. Si hatuko katika uwindi, si tuko kwenye Simba. Waziri Mohamed tajiri wa Simba. Jayrutty mwekezaji katika klabu ya Simba. Na wengine na wengine wote wana thamani katika klabu. Yule anataka kuleta ukabacholi. Umeelewa?
Ndio nini Shabani?
Anaujua mwenyewe yule Sibaniani, yule Muhindi yule anakula pilipili yule. Yule sio Muhindi wa Dar es Salaam yule. Asituletee shida zake sisi. Yule Muhindi wa Dar es Salaam akaushe. Kwani yule sio Muhindi? Sema watu walikosea tu akazunguka akapatikana yeye.
Acha.
Wahindi wenyewe au kama usio umeona Muhindi Mohamed? Umeona Mohamed?
Wewe Muhindi wa Simba sio Muhindi.
Yule Muhindi wa watu wamezunguka. Si unajua Upanga kule watu wanazunguka. Kwa sababu yule anaingilia mamlaka sio yake. Yeye Simba inamhusu nini? Yeye lile basi linamhusu nini? Hiyo basi yeye, hiyo basi sijui used yeye used anayo.
Anataka document.
Yaani zinamhusu nini?
Hajui kama basi jipya.
Yeye zinamhusu nini? Yeye kama nani? Kadi ya Simba kuipata kihalali kapata kwa mlango wa nyuma. Tukana tukana bwana. Yule si alikuja kuomba kwangu wewe mwanachama hapa, mimi nikamkatalia kana kunitukana kwenye mitandao.
Muhindi huyu huyu.
Yule kabacholi, yule sio Muhindi, yule kabacholi bwana. Usiwavunjie hadhi Wahindi bwana.
Acha bana.
Wahindi wakina Mohamed bwana. Wahindi wakina Mohamed bwana. Wahindi wakina Ramesh Patel. Yule Muhindi kabacholi.
Kwa mmechukia wana Simba.
Yule amepata rangi kama unavyoona wewe waziri leo ukizaa mtoto wako akawa mweupe. Sasa wewe nani mzungu? Si Mungu tu ile imepitia mlango wa nyuma.
Kwa mmechukia wana Simba.
Yule Muhindi wa mlango wa nyuma.
Mmechukia wana Simba.
Sio tumechukia, aache utoto. Yeye Simba hii basi lile alimuhusu. Yeye anasema oh, kama dokumenti ziende huko. We kama nani? We mwenyewe maisha yako unga unga maji.
Yeye kama mwanachama Simba.
Yeye nani kadi kapata mlango wa nyuma? Ataje tawi alopatia kadi ile? Na mtu alomdhamini kupata ile kadi.
Muhindi nakutazama sasa.
Ataje? Wallahi waziri Jumaa hii ataje wapi ameipata ile kadi na nani kamdhamini kupata ile kadi kama hajapata mlango wa nyuma.
Wala usio Muhindi sio mwanachama.
Yule kadi kapata, wakimfuatilia yule kadi kapata mlango wa nyuma.
Kwa
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot